Umejileta. Umejileta vizuri kabisa.
Shambe wana bwana. Shambe kiembe. Shambe. Nafikiri kwamba Tunataka kuanzana na utaratibu wetu. Pamoja na utaratibu huu, nafikiri kwamba tutaanza na swala la kukaribisha familia, ila naombeni tupanueni nafasi, tumebana sana, tupanue nafasi. Jamani, turudieni nyuma mpaka tupanueni kwanza, tuache nafasi. Hata yule atakayekuja kuisoma hiyo hotuba ataisomea nafasi gani hivi mlivyo bana? Nafasi mbona nyingi kule tena? Yaani mimi sisikiki au nasikika? Kama gato mkorolo nyuma.
Naongea na wewe, naongea na wewe. Vipi? Uko poa? Bomba.
Wengine wote tukae chini, tukaeni chini, tukaeni chini. Sawa, benu miwechi longe. Nafikiri kwamba hatuwezi tukachukua muda mrefu kufuatana na mida yetu imeshayoyoma. Kwa hiyo ninaomba ninakaribisha familia ya marehemu kwa niaba ya kuja kutupa moja mbili tatu kuhusiana na marehemu aliyetuacha. Karibu.
Tombeche, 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 tungulile alamo auno inetu watu mwana chinaletu watushika watuma eno yose anja yasangana hano ebibyo lumbakalo ebunde yetu yabashamakulu nyumba ya Losoe nacho shekenena mbuchwa uchumuvila akalamo abele bili benyumi wechi.
Benu miwechi miwechi longe. Sawa, nasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Vumilia Saidi, jina maarufu Nengone, mtoto wa Bashamakolo, nyumba ya Losoe, nyumba ndogo ya Lomona. Jina la baba aliitwa Saidi Bilende wa jamaa ya Bashamakolo, nyumba ya Losoe. Jina la mama aliitwa Sifa Alfani Ndobola wa jamaa ya Balala Bashilomona. Marehemu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1960 pa kijiji cha Nyuki pale Kabimba. Marehemu aliolewa na Anzuruni Babile wa jamaa ya Bazoba Bagoma Wahela. Marehemu alizaa watoto wawili, moja wa kike, moja wa kiume, wajukuu 18. Baada ya mume wa marehemu kufariki, marehemu alikuja na watoto wake wawili hadi nyumbani kwetu mpaka gisi amefikia kufa. Kazi ya marehemu kama mnavyoona, marehemu alikuwa mganga wa jadi. Magonjwa. Kwanza kabisa, marehemu aliumwa ugonjwa wa presha ya kushuka.
Baada ya hapo ugonjwa mwingine ukajitokeza ambao ulikuwa ni ugonjwa wa kisukari, na huo ndo ulimpelekea marehemu hadi kufa. Ilipofika jana siku ya tatu tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka huu, mida ya saa 5 za usiku, marehemu akafa pale kwenye hospitali kuu ya Red Cross. Kwa hiyo hapa duniani marehemu ameishi miaka 64. Miwechi miwechi longe.
Benu miwechi miwechi longe. Enibo twakanyamanga wababochwa bachwa malembo sobya sobya lumbaka lwa lwichomele echa uno wetu mwana wabashia makulu wetu mbachi mbachi wabakyoba shieta etibino byatendwano nibo akalamo ali nibo uno mwana Saidi utoi anina eno ikandalo hano ichwele echa nyaki a atwa ali mwenu eshikiwa mia 3 bila nibo mtu seki awa uchwi yano bamucho wake itwa mbocha itwe yana nabo mpaka luno lusuku lwa nyaki shieta enna onditenele nibo bano bachonchi atwakanyamanga lumbakalwa eno iyake alo sobola nawe ibe mwiki nibo bano bachonchi a ibana kene sambu tomele eche marehemu wanyemu na tochange boni boni bolya bole mu etwa na bano bachomele eche benumi ochi.
Lolo Bakari anyaga kushika. Nitarudi kwenye lugha ya Kiswahili. Nilikuwa nakaribisha mwenyekiti wa kijiji ili aje atupe mawili matatu kuhusiana na wahai walioishi na marehemu aliyetuacha. Karibu mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji, karibu. Mwenyekiti wa kijiji, karibu. Mzee Ayubu, unakaribishwa, na kama haupo basi hata makamo wako aje awakilishe kijiji. Karibu.
Na mwalosole ano tuye tushinikiza maa uo baada isaka uo malaloni tupata kidogo ya ija ali mama benu miwechi miwechi longe. Asante sana.
Shambe Nyabanga. Shambe.
Wanga moyo.
Najua huyu aliyefariki jina lake ni Echochi Saidi Bilende. Huyu alianza uganga mwaka 1977 mpaka hivi amekufa miaka 47 ndio amefika kwenye uganga, anafanya uganga. Huyu mama ni mganga wetu mkubwa sana. Huyu mama huyu alizaa watoto wa dawa, na huyu mama huyu mama ni mtoto wa Asumani Komba. Asumani Komba ndio baba yake wa dawa. Baba yake wa pili alikuwa anaitwa Baruani Ashibo. Baba yake wa tatu alikuwa anaitwa Ramadhani Kiumbe. Hawa najua tupo haraka haraka tungeongea mengi, lakini hatuwezi kuongea mengi, muda na wenyewe ushatutupa mkono. Asanteni.
Ndio nafikiri mwenyekiti hakutaka kuwa mwingi zaidi, ila kuna mambo ambayo bado ameyaacha. Benumi wechi kufatana na muda umeyoyoma, lakini ingalikuwa kwamba muda upo, ni mengi tuongee yazungumze. Kwa hiyo nafikiri tu nimkaribishe katibu wa waganga wa jadi kambini Nyarugusu ili aje atupe mawili matatu kuhusiana na ndugu yetu aliyetuacha. Karibu katibu.
Niwechi yenu niwechi. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, kwa nataka niwape tu taarifa. Kilio hichi mimi nimekuja. Kilio hichi tutakuwa hapa muda wa wiki 2. Tutaomboleza kilio hapa muda wa wiki 2. Tuko hapa tunaomboleza. Na kuna lingine nataka nizungumzie ni kwamba huyu ana ndugu zake, ana warafiki kwa jirani. Kwa hiyo sio kusema kwamba waganga wako hapa ndio wenyewe watabeba hii jeneza mpaka wafikishe kule. Hii jeneza tunasaidiana sisi wote kama kawaida tu. Sisi huwa hatuna shida. Yangine yote kama tutakuwa na yangine yatakuwa kule kule. Lakini hapa hivi twende sisi wote tusaidiane hadi tufike kule. Lakini hatupendage mtu kwenda mbele ya jeneza letu. Tuwe nyuma ya jeneza tumsindikize sisi wote pamoja. Hilo tu ndio nataka nizungumzie, sina mengi.
Benumi wechi, nafikiri kwamba mmetoka kusikia maneno ya katibu wangu, ndo katibu wa waganga kambini Nyarugusu. Pia bali tumelia na kifo, lakini cha mshangao tunakuja kukipata kutoka kwa mataifa mengine. Mtu anakuja kusema eti kwamba abo bafumu abo bange kumbe watu uwa. Kitu cha mshangao sana. Sina muda mwingi wa kuzungumza, lakini tutakuja kuzungumza tukitoka kule. Leo hii tunapatwa na mshangao mkubwa eti kwamba mbona ewe ale ng'angalumba kalwe ashibwa. Kulikufa manabii wa Mungu waliotangulia zama za awali, wamekufa vigogo, maraisi wamekufa. Sembuse mimi ambaye sina hata cheo chochote, sikuwahi kupata hata utume wowote kutoka kwa Mungu, lakini mnakuja kuzungumza eti kwamba mang'anga wange kumbe wake uwa. Hivi mchawi yapi? Shangaoni huyo huyo mchawi ndio ambaye anayeshiriki kuua mtu, lakini yeye naye anakufa. Anakufa kwa nini na aliyakuwa yeye ni mchawi? Nafikiri wananisikia. Mchawi anakufa sio eti kwamba yeye atazuia kifo japokuwa anauana. Anayetibu kifo na anayejua matatizo ya kifo ni Mungu mmoja peke yake tu. Lakini mtakuja kukutana nyie mnasema eti kwamba sijui huyu ni mtu wa shetani sijui nini na nini. Hapana, sisi na wa Mungu sisi wote tunakufa. Kwa hiyo nafikiri kwamba tupate utaratibu kadiri na walivyosema wajumbe wa mwanzoni, twende taratibu tukampeleke mama yetu mzazi sehemu yake ya mwisho, na tunapeleka kwa utaratibu ulio mzuri. Kwa hiyo ninaweza nikasema mengine yote mtayapata baada ya kutoka malaloni. Asanteni.
Simba toka humo.
Wapokee hapo sasa, wapokee hapo.
Blaza yule, labda ningeenda kwa blaza yule ndo, lakini hawawezi kukubali. Hawakubali. Hata sisi tumefika pale tumemkuta mtu anashoot. Alikuwa na simu, tunataka tuchukue yale turushe haraka. Akasema hapana. Huko huko mwao namna gani alikuwa kuja mshoot.
Menda kajama kukwata yankwame. Menda chukwata yankwame bombo.
Anasema kamate vizuri.
Taiji kwata yamo na lanka yamo na kwata ingine wachabola yamo kwata yami. Mendo moji mendo cha kwata yami.
Mm.
Ayo, menda nililanka, menda nilikwata mkujire ukakwata. Mendo nililanka.
Umemuona huyo?
Mianda kwata. Yobe. Manda bamira kwata. Mianda bamba.
Kule wanakataa
Manda banka.
Aka lesi ndo mwisho wake hapo.
Tatizo hiki. Tatizo hiki.
Wapishe. Wanataka wazunguke udongo wao. Eh, jamaa.
Boss, kwema? Kwema, mko poa? Naona. Hapa ngataka nikamate video lakini
Wanafanyaje? Wanagoma na simu.
Ah,
Simu hawataki.
Sasa viko wafanyika pale hataki kuonekana.
Hapa imegonga, dunia hiyo. Imegonga. Aka ngoma ni balaa, nimekakubali. Kwa mtu anaweza kupata picha ya kuweka.
Uko na kamata. Mimi ndio nakutinga.
Ah, haina shida kaa.
Mimi sikuwa najua nilikuwa kwa kazi, sikujua yani nilijua nisha kwa kazi. Tena mchana sasa. Sio nilikuwa tena kabura mambo huko. Sikujua hivi.
Una imani.
Ate ano washibabe obana na boss. Lakini bibi tamushibuna ta.
Tumobunda
Au shuka. Hawatasumbua, utasema uko na wewe ya kwangu mwenyewe. Weka pale kwa. Unaona inauguration.
uko hapa.
Inauguration. Sio tunainaugure. Hatukunywa hata maziwa. Wacha kwa data kwa nimpigie Mozi.
Pigia Clement mwambie andae 10,000, siwezi kufanya kazi ya bure. Tunapanda pikipiki na wewe unapanga panga, zinapostiwa leo leo zote.
Ingia kwa sasa nipate hapa kama
Unampigia Moze? Wewe
Mimi miguu kuileta leo.
Ah, miguu hapa haiwezi kufanya kazi.
Miguu iko lakini haina kazi.
Waachie njia sasa.
Huko nyuma. Ehe, na wewe nakuchukua kwenye picha yangu eti. Ehe, haina shida. Ni vizuri sana, okay? Endelea na kazi yenu.
Saizi usiku kweli itachukua na ukiona tano.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.